D D D D D K. Ole D D D D D K. Ole D D D D D K. Yo, ladies and gentlemen, you know what it is. This is Alobo Vibes TV. Hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare bila kusahau kuturn on notification ili kupata update zote na kila tutakachokuwa tukiposti kupitia YouTube channel ya Alobo Vibes TV. Yes, umeona Fahida tena mbele yako Msakatonge Oji. Yeah, naamini sana ndugu mtazamaji wa Alobo Vibe utaenda kuenjoy kile ambacho naenda kufanya siku ya leo. Another day, another one. To enjoy kidogo DK kutoka pale True Music Bana Ponga.
Mara kwa hapa takataki pata takataka moja pakata nyoka kaka chapo chupa pata Achaji landika mamaji kwa mbili kavuta puta na wapeleka kujikuta njojo mimi moto moto tena gaidi pilato nafanya mirako nyema nyoko nyoko fyoto fyoto nyumba koko unaogopa likitajwa jina na bashamanga milipunga nyie mnahipa kutopole makololo amna pelo pelo
Inapepea, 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 inapepea. Yo, leo bwana. Leo nakusogezea update fulani hivi. Yeah, sema Nyago CEO kutoka pale Grand Music. Yes, ambaye sasa hivi anajiita Bembe Boy, okay, aka Ekombwa Mabwe. Yes, mwanetu kila pakicha bwana anakuja na jina jipya. Sema leo pita pita zangu Instagram pale nikawa nimekutana na picha zake, mwanetu ameshine, amehua, okay, creativity kubwa sana, ijapokuwa ndo vile ukiangalia kwa makini utasema mwanetu amekopi, lakini kwa mahomu hapa tunadai kuwa tumemuona yeye kwenye sanaa ndo first kufanya kitu kama hichi. Yes, ijapokuwa ndo vile nini, kuna wana waliwahi kufanya vitu kama hivi kitaa havijaenda popote, lakini naamini kwa staili hii lazima kazi iende, lazima show iendelee, tunasema hivyo. Kwanza turudi kwenye post za bro ambaye ni Lion Simba, tunasema yes, Diamond Platnumz. Okay? Diamond Platnumz kwenye wimbo wake wa Oka ambaye alimshirikisha Mbosso Khan ambaye ni tunasema ni Mhindi wa Kusini. Ila mweusi mwanetu tutashindaje kuelewa hii imekaaje? Yes, Diamond Platnumz kupitia wimbo wake wa Oka, okay, ambao alimshirikisha Mbosso Khan. Yes, kuna vazi fulani la kipekee tunasema ni creativity, okay? Ni jambo ambalo lilifanya tofauti sana. Yes, kwenye video ile bwana, hizi ambazo tunaziita shangazikaja ndo nguo ambayo Diamond alikuwa amevalia mle kwenye Oka. Tunaelewa ni msanii mkubwa sana, anatazamwa kimataifa right now. Okay, hii imekaaje? Mbona anatumia shangazikaja nini, ana design nguo? Yes, tunasema ni creativity. Labda kwanza nipitie post, okay, au picha ambayo aliupload kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku akidai kuwa how do you call the bag made by this outfit material in your country, huku akimaanisha kuwa mnahitaji haya mabegi, okay, yani huko nchini kwenu. Yes, begi ambalo au tuseme nguo ambayo imeshonwa na begi hii hapa, sawa, ili begi mnalihitaji huko kwenu, ambapo yani kwa Kiingereza alikuwa ameandika kuwa how do you call the bag made by this outfit material in your country. Yes, mwanetu akawa amefanya mambo amazing sana nini, na kama unapata kuona, sina uhakika kama kuna mwana ambaye ameitazama Oka afu akaichukulia kawaida. No, naamini kuwa kila mtu alidai kuwa hili vazi ni creativity kubwa sana. Mwanetu wa Fahida, okay, Bembe Boy akaona why kitu kama hichi kwa nini kiishie Bongo tu, kisiingie huku kwetu na sisi? Okay, mwana Fahida utasikia kode ya mboka minjo Kongole Semwale kapteni, vitu kama hivyo. Yes, mwanetu naye akaona isiwe taabu sana, pite humo humo. Baada tu ile anashindanishwa nini na bro ambaye ni Diamond Platnumz, okay, anashindanishwa, bwana Nyago, kuna muda anataka kuonekana kama mtu fulani, mwanetu kama na copy copy vitu kama hivi nini, akaona sio taabu leo aje na hii. Yes, naye akaona isiwe taabu aingie zake sokoni nini, akachukue shangazi kaja zile Awashoneshe, awatengeneze, awadesign nguo, na alifanikiwa akawa ametengeneza kitu kama hicho. Yes, kama wapata kuona mwanetu ameshaini, amewaka kupitia Shangazi Kaja, ame create nguo, ametengeneza nguo kupitia Shangazi Kaja, alafu alikuwa ameambatanisha, okay, na ujumbe huu hapa, na aliposti vile vile kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku akidai kuwa jina jipya ni Hite Mbembe Rastaman. Sema mwanetu bwana, majina yanakuwa ni mengi sana, kama sikosei yakiwa ni machache ya at least 15 kwenda mbele, majina ni mengi sana kwa mwanetu. Yes, jina jipya ni Hite Rasta Man Bembe, okay, au Bembe Rastaman. Alafu kilichofuata pale akawa ni kama tunasema ujumbe kwa wanetu wale nini, maana utaelewa mwenyewe kama ni ujumbe wao au vipi. Yes, twenzetu. Yes, ujumbe uliofuatia pale aliandika kuwa wejifanye star huku Instagram na uko Ulaya ulipo, ila ni tunasema ni dole la kushusha. Napopewa dole la kushusha na maana ni kuna muda ueleweki, yaani anachokifanya kipo down sana. Yes, tunashinda kuelewa alitaka kumaanisha nini hapa, labda nirudilie ujumbe wake. Wejifanye star huku Instagram na huko Ulaya ulipo, ila upo chini, yani ina maana upo chini yetu. Ye, siku ukijichanganya uje Nyarugusu Camp, okay? Ndo utajua we si chochote na wanangu wote watakuchukulia kama shabiki yangu tu. Sidhani kama imeeleweka, labda nirudie. Yes, siku ukijichanganya uje Nyarugusu Camp ndo utajua we si chochote na wanangu wote watakuchukulia kama shabiki wangu tu. Kwa hiyo yani huu ni ujumbe ambao nataka kuwafikishia watu fulani. Yes, sijui ni akina nani ambao wamelengwa, sema tunapoelekea bwana sipo, maana muziki umeenda kwa wa vijembe. Sasa hivi kila kitu anachokiposti mtu inakuwa kama kijembe, tunashinda kuelewa imekaaje. Alafu pale akawa amemalizia kuwa heshimu kazi za mtu mzee, CEO wa Bisoshi. Sema kuna jambo linaendelea kati ya Nyago na mwana fulani. Mwana mwenyewe sitomtaja, lakini kama sikosei ujumbe huu hapa ni ujumbe wake unamuhusu, maana mwanetu yupo mamtoni bro. Yes, mwanetu yupo huko anakula zake faida nini mandinga kama yote, lakini ujumbe huu hapo unamuhusu mwanetu, utamjua kupitia exclusive interview itakayofuatia. Hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare, bila kusahau kutani on notification ili kupata updates zote na kila tutakachukua tukakiposti kupitia YouTube channel ya Alobo Vibes TV. Tuna enjoy zetu na DK kutoka wapi? Kutoka pale True Music. Let's go.
Nayo mapepo jo.
DD